Jumatano nyingine nzuri kabisa, karibu kwenye News Basement kwa siku ya leo kutokea Mikocheni hapa Clouds. Mimi naitwa Upendo Shakaoneka. Karibu sana ambapo tunaenda kupitia habari mbalimbali kwa siku ya leo ambazo zimetokea sehemu mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine najua utaenda kuenjoy. Lakini natamani nikuulize tu kwamba watu gani wa karibu ambao wako karibu yako? Nani ambaye unahusiana naye sana? Marafiki zako ni watu wa namna gani? Hakikisha unakuwa na marafiki ambao wanakuletea maendeleo au wanakupa positive impact, na usiwe na wale ambao wanakuletea negative impact. Mimi moja kati ya rafiki zangu ni wewe ambaye unaitazama show hii sasa hivi. Shukrani sana kwa kuwatch the show na tuende pamoja mpaka pale tutakapofika tamati. Naitwa Upendo Shakaoneka, we will be right back. Sawa, tumekuja ili tuweze kupitia habari ambazo tunazo siku ya leo katika News Basement. Nikukaribishe sana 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 kwa moyo mkunjufu uweze kuwa pamoja nami mpaka pale mwisho wa show. Lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe katika account yetu ya YouTube hapa ambapo utakuwa unapata habari mbalimbali ambazo zinakujia kila siku. Tuanzie hapa nyumbani Tanzania, na leo tunaanzia hapa hapa Dar es Salaam ambapo afisa manunuzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Kurasini Clement Mlai amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akituhumiwa kwa wizi wa vifaa mbalimbali vya umeme vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 800. Mshtakiwa anakabiliwa na shtaka lingine la kulisababishia shirika hilo hasara ya shilingi milioni 821,387,780 akiwa mwajiriwa. Akisoma mashtaka mawili, wakili wa serikali mkuu Mateneus Marandu mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Rashidi Chaungu amedai mshtakiwa anadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Julai 2018 na Juni 2019. Mshtakiwa anadaiwa kuiba vifaa mbalimbali vya umeme ikiwemo waya, vyote jumla ikiwa ni thamani ya shilingi milioni 821,387,780 ambazo zote zilikuwa ni mali ya TANESCO. Hiyo ni habari ya kwanza ambayo tunayo siku ya leo. Kwa namna moja ama nyingine inaonyesha jinsi gani watu ambao hawatosheki hata na ile mishahara yao walionayo. Hakikisha kama ni mfanyakazi, iwe ni wa serikali, iwe ni wa kampuni ya mtu binafsi, unaridhika au unatosheka na kile ambacho unakipata, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine huyu kutokana na kutokutosheka kwake basi imelipelekea kampuni kupata hasara ya pesa nyingi sana, zaidi ya shilingi milioni 800. Sasa unaweza ukaona kwa mtu mmoja kusababisha hasara kubwa namna hii inakuwa sio jambo ambalo linapendeza kwa namna moja ama nyingine. Unaweza pia ukaniambia maoni yako ni nini kuhusiana na swala hili hapa. Tunaenda katika habari nyingine na tunaenda mpaka kule Kilimanjaro Moshi, kaskazini huko, ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amewashukia baadhi ya askari polisi wilayani Rombo kwa madai ya kujihusisha na kumiliki mitambo ya kutengeneza gongo. Mghwira ameeleza hayo wakati akizungumza na wafanyabiashara pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali mkoani Kilimanjaro. Amesema msako ulipofanyika wilayani humo watu kadhaa walikamatwa pamoja na mapipa ya gongo, huku kukiwa na viashiria vya polisi kuhusika. Kati ya eneo ambalo Moshi Kilimanjaro ukifika basi lina umaarufu mkubwa kwa kutengeneza hii pombe ni Rombo. Rombo sijajua huwaga ina shida gani, lakini kwa namna moja ama nyingine ndio hivyo pako. Kuna watu kutengeneza pombe ambazo ni haramu, ambazo haziruhusiwi na serikali. Na sasa hivi mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alipoamua kufanya msako mkali, basi wamegundua kile ambacho kinaendelea kule, lakini kwa namna moja ama nyingine kilichosikitisha zaidi ni pale polisi ambapo wanahusika katika swala hili. Sasa sijajua sana kwamba wanahusika kwa namna gani, lakini bila shaka wameficha haya maovu kwa muda mrefu, labda wamekuwa kifahamu lakini hawakusema. Lakini kwa namna nyingine pia bila shaka wana connection na hawa watu kwa namna moja ama nyingine katika kumiliki vitu hivi vya kutengenezea pombe haramu. Nikwambie tu, hakikisha unakuwa mtumiaji mzuri wa vinywaji ambavyo unatumia. Usitumie kinywaji ambacho kwa namna moja ama nyingine kitaleta madhara katika afya yako. Kwa sababu kwa mfano katika kinywaji hichi cha gongo ninachokifahamu ni kwamba kwa namna moja ama nyingine kinakupotezea nguvu, kitakufanya utendaji wako wa kazi usiwe active kama ilivyokuwa mwanzo. Kuna namna moja ama nyingine ambayo itakurudisha nyuma pia kimaendeleo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hakikisha unakaa vizuri au unatumia vinywaji ambavyo viko sawa. Utumiaji wa pombe haramu ni mbaya kwa afya yako. Nataka tukapate break kwa ufupi, na tukirudi nitakuja kukuambia moja ya story ambayo tunayo siku ya leo, ambayo kwa namna moja ama nyingine imewacha watu mdomo wazi baada ya mwanamke kudai kuwa amepata mimba kutokana na upepo mkali ulioingia ndani kwake. We will be right back.
Welcome back kwenye show tena, na tunaenda moja kwa moja mpaka kule Indonesia, na nimekupa kionjo hapo mwanzo kwamba mwanamke mmoja amedai kwamba amepata mimba au amejifungua baada ya upepo kuingia ndani kwake. Ilikuwaje? Nimekuletea hapa full story, lakini kabla sijakwambia nikuulize tu, je, tayari umesha subscribe kwenye akaunti yetu ya channel yetu ya YouTube hapa? Kama bado unaweza ukafanya hivyo mara moja sasa. Sawa. Tunaelekea mpaka Indonesia ambapo kwa mujibu wa taarifa ya polisi wa Indonesia bado wanaendelea kuchunguza kisa cha kushangaza cha mwanamke wa miaka 25 ambaye alidai kwamba alijifungua mtoto saa moja tu baada ya upepo mkali kumpa ujauzito. Msichana huyo aliyetambuliwa kama Siti Zaina amekuwa gumzo sana nchini humo baada ya kudai alipachikwa ujauzito na upepo mkali, na aliongeza kuwa alijifungua mtoto wa kike saa moja tu baada ya uumbaji huo wa ajabu. Kulingana na vituo kadhaa vya habari vya Indonesia, msichana huyo wa miaka 25 alikuwa akipumzika nyumbani huko West Java na mtoto wake wa kwanza, na ghafla alihisi upepo mkali ukiingia mwilini mwake. Dakika chache baadaye alijifungua. Nitamnukuu huyu msichana, anasema, baada ya maombi nilikuwa nimelala kifudifudi na ghafla nilihisi upepo ukiingia tumboni kupitia uke wangu. Muda mfupi baadaye tumbo langu lilikuwa kubwa kiasi, kisha likashuka na kurudi katika hali ya kawaida, kisha likakuwa tena, na ndipo alipokuwa mjamzito. Tumbo lake linadaiwa lilianza kukua takribani dakika 15 baada ya upepo huo wa ajabu, na alipoanza kusikia maumivu ndani ya tumbo lake aligundua kuna kitu hakikuwa sawa, hivyo alimuomba mumewe ampeleke kituo cha afya. Madaktari huko walimwambia kuwa alikuwa na mtoto ndani ya tumbo lake na kwamba yuko tayari kutoka. Maelezo ya Siti yalimshangaza kila mtu na habari ya ujauzito wake kwa miujiza ilienea kama mtoto wa porini. Kwa hivyo alipofika nyumbani kulikuwa na umati wa watu waliokuwa wakingojea kumuona yeye na binti yake mchanga. Imenichekesha kwa namna moja ama nyingine, na nikasema hebu niulize labda madaktari, kwa sababu madaktari wa kule pia wamesema ni jambo ambalo haliwezekani. Na huku pia madaktari wanasema hivyo hivyo, hakuna kitu kama hichi ambacho kilishawahi kutokea duniani pote, hakijawahi kusikika zaidi ya mwanamke huyu. Anadai kwamba alikuwa akiomba, baada ya muda upepo uliingia kupitia uke na akajikuta ni mjamzito. Mimi sina la kusema kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, by the way, sijui kama ni ukweli au ni uongo, lakini amejifungua salama mtoto wa kike, na watu wengi walikuwa wakimsubiri nyumbani, na uchunguzi wa polisi unaendelea huko Indonesia. Kwa hiyo bila shaka watachunguza zaidi, lakini nikawaza au alikuwa nayo muda mrefu alafu alikuwa anatafuta namna ya kuficha na vitu kama hivyo, mume wake asiweze kujua hilo, pia asiweze kufahamu. Nipe mawazo yako, wewe unawaza nini kuhusiana na swala hilo? Tuondoke huko tuelekee mpaka Italy, ambapo makaburi ya Camogli yaliyojengwa zaidi ya miaka 100 iliyopita yaliyopo kando ya eneo la miamba ya bahari yameangukia baharini. Francesco Olivari, meya wa Camogli, aliita anguko hilo janga lisilowezekana wala kufikirika. Maporomoko ya ardhi katika pwani ya Italia karibu na Genoa yalisababisha kuporomoka kwa makaburi Jumatatu na kusababisha mamia ya jeneza kuanguka baharini. Imekuwa ni habari nyingine ambayo imeshangaza sana kutoka huko Italy, ambapo kulikuwa kuna eneo ambalo limejengwa maalum kabisa kwa ajili ya makaburi na kulikuwa kuna makaburi mengi. Hivyo juzi kulitokea kama tetemeko na mporomoko wa ardhi na yale makaburi yote yakaingia baharini. Tupate break kwa ufupi, nikirudi nitakuja kukwambia kile ambacho kilisemwa siku ya jana baada ya matokeo ya Simba walipocheza mechi yao siku ya jana na timu ya Al Ahly. Naitwa Upendo. Welcome back, na sasa hivi tunaenda katika News Basement na tuko katika upande wa sport. Na jana tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna mechi kati ya Simba na Al Ahly, na tunafurahi kwa namna moja ama nyingine kwa sababu Simba tulifanikiwa au nchi yetu ilifanikiwa kwa namna moja ama nyingine, ushindi ulikuwa ni wetu sote, japo wana Simba kwa namna moja ama nyingine waliubeba ushindi kwa namna ya ajabu sana. Hivyo kuna watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti, na siku ya leo nataka tukamsikilize Ujugu, mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa sport, akizungumza matokeo yalivyokuwa siku ya jana. Huyu hapa Ujugu, we will be right back.
Ujugu hapa.
Ebana, jana ndani ya Ujugu Arena tumeweza kushuhudia game kali kabisa kati ya Simba na WAARABU. Game ilianza mida ya saa 10, lakini Ujugu Arena ilishiweza kusheheni mapema kabisa, yani mpaka inafika saa 9 kamili Ujugu Arena ilikuwepo imejaa, hakuna wa kutoka wala hakuna wa kuingia, walikuwa wamejaa na walikuwa wamejaa washabiki wa pande zote kwa kweli. Washabiki wa Simba walikuwa wamesheheni na WAARABU wa JANGWANI weusi pia walikuwepo wamesheheni na kanzu zao. Kwa hiyo game ilikuwepo kali, game ilikuwepo tafu, watu walikuwepo wamejaa. Al Ahly wakisogea na mpira langoni mwa Simba, basi WAARABU weusi unawasikia wakishangilia, na Simba ikisogea kwenye lango la WAARABU, basi Simba unawasikia wanavyoshangilia. Kwa hiyo kulikuwepo kuna ushindani mkubwa, ni Simba Simba Simba, WAARABU WAARABU WAARABU. Kwa hiyo kulikuwepo kuna upinzani wa hapa na pale. Hakika mimi mwenyewe nilifurahia.
Sawa, najua umemsikia Ujugu alivyosema, lakini pia hongera sana kwa timu ya Simba jana. Kwa kweli hata mimi japo sio mdau sana wa mpira, kwa namna moja ama nyingine nilikuwa nikisherekea na kufurahia ushindi ambao tulikuwa tumeupata. Mpaka hapo ninakuwa nimefika tamati ya News Basement. Nitoe shukrani za kipekee sana kwa timu nzima, Raisam pamoja na Kisanga kwa maandalizi na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sana. Lakini pia nitoe shukrani za kipekee kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa show mpaka sasa hivi ambapo ninaimaliza show hii. Shukrani sana, ninaitwa Upendo Shakaoneka, tukutane kesho.